Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema kuwa Urusi inafahamu hatari zinazokuja kutoka kwa serikali ya Kiev, ikiwa ni pamoja na vitisho vyake vya kumuua rais wa Urusi Vladimir Putin. Msemaji huyo alitafutwa ili kutoa maoni yake kuhusu vitisho vya mauaji dhidi ya kiongozi huyo wa Urusi ambavyo vilitolewa na mkuu wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Kiev Kirill Budanov katika mahojiano ya hivi karibuni. Moscow inafahamu vitisho vyote na inachukua hatua ipasavyo, Peskov alisema. Vitisho vyote vinavyotoka kwa serikali ya Kiev ni dhahiri, kwa hivyo usalama wa rais umeimarishwa katika kiwango kinachofaa, msemaji huyo alikiambia chombo cha habari cha Urusi siku ya Jumamosi. Budanov, ambaye alikuwa amewekwa kwenye orodha ya magaidi na itikadi kali ya Moscow kuhusu shughuli zake, alifichua juhudi za Kiev za kumuua Rais Putin katika mahojiano na chombo cha habari cha Ukraine cha NIV kilichochapishwa mapema siku hiyo. Huduma yake imefanya majaribio kadhaa ya kumuua rais wa Urusi, alidai bila kutoa habari zaidi. Majaribio ya kumuua Putin yalifanyika, lakini kama unavyoona hayakufanikiwa hadi sasa, Budanov alidai. Huku mzozo kati ya Urusi na Ukraine ukiendelea, vyombo kadhaa vya habari vya magharibi viliripoti majaribio juu ya maisha ya Putin vilivyohusishwa na Kiev. Mnamo Septemba mwaka 2022, gazeti la Uingereza la The Sun liliripoti mlipuko karibu na msafara wa rais wa Urusi. Wakati mapema mwaka 2023, vyombo kadhaa vya habari vya Ujerumani vilidai kuwa rais huyo alishambuliwa bila mafanikio na ndege isiyo na rubani. Wakati huo huo, Kremlin ilipuuza ripoti zote hizo na kuziita kama hisia tupu bila chochote nyuma yake. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.